Mnafanyaje hapo? Kama mko warefu kweli munyanyue juu. Bwana Yesu asifiwe. Kitambaa hiki kimekwenda Malawi, kimekwenda Zambia na sehemu zingine na hapa Tanzania. Nakuja hivi ili nione kama na hao huku wanaona hao. Wanaonekana safi sana. Hii ni kazi ya misheni katika kanisa la mahali. Pale nimeandika the missions of the local church. Na mimi nimejifunza hapa. Kanisa letu hapa ni kweli kanisa la mahali, na kazi kubwa ni zile tatu pale. Pale nimeandika foot missionaries, yani wamishonari wa mguu. Haleluya. Alafu katikati pale hand missionaries, wamishonari wa mkono. Alafu na pale mwisho kabisa ni knee missionaries, hawa wamishonari wa magoti. Nafikiri nimefundisha hapa kama sio mwaka huu, mwaka jana, ni miaka iliyopita. Kwa hiyo baadhi yenu kwamba mnaona hiyo picha hapo. Mimi kama mimi katika wamishonari wa miguu nimetembea sana nchi mbalimbali huko. Ndio maana sasa wananitunikia tuzo za hiyo daktari na mengine mengine pia. Sasa nimeona faida ya kutumika ukiwa bado kijana. Sasa ni mzee siwezi, lakini hata hivyo Mungu bado ananibariki. Kwa hiyo mishonari wa mguu nimetembea nchi mbalimbali, halafu vile vile na kutoa huduma kwingi sana kwa miaka mingi. Ila sasa miaka hii nimehamia kundi la pili pale, wamishonari wa mkono. Sasa mnaona hapo kuna magunia hapo, kuna cherehani hapo, kuna kulima hapo. Kwa hiyo niko mahali hapo kwa wakati huu. Wakati nikiwa katika wamishonari wa mguu nilikuwa pia naandaa mashamba. Nina eka 40 ambapo kila mwaka mnaona naleta mavuno hapa kwa ajili ya kusaidia wengine. Kwa hiyo nimejiandaa mashamba yapo. Kwa hiyo ninavuna, nikivuna nakumbuka kanisa letu la mahali kulibariki pia. Lakini pia niko katika wamishonari wa magoti. Kwa hiyo ninaombea kanisa letu sana tu, nalipenda kanisa letu, alafu pia naliombea. Kwa hiyo mwaka huu Mungu ametubariki, nimeleta hivi vifurushi hapa. Wakati pastor atakapoomba aniombee na mimi, ili si kwamba nalima mwenyewe, lakini Mungu ananijalia kupata hii, nalimisha watu wengine. Sasa ninaleta hapa na mimi kwa kupendelea, lakini sijui kanisa itaonaje hii. Kama inaenda Yeriko, hapa ndio mimi nafahamu itakuwa bora zaidi, lakini kama kuna maeneo mengine ambayo yana mahitaji makubwa zaidi, basi kanisa itajua kwamba hivi roba kiende kwa nani au bakuli kadhaa iende kwa nani. Si Mungu asifiwe jamani? Na asanteni sana na ninyi kuniombea. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Haya, sasa missionary senior pastor atakwenda kutuombea hapa.